Kituo cha polisi cha Aram, eneo bunge la Rarieda, ambapo mwanafunzi huyo anazuiliwa baada ya kumuua mwenzake katika mzozo wa kimapenzi. Inasemekana alimdunga kisu baada ya kurejea wakitoka kujiburudisha usiku mzozo huo ulipotokea. Mwanafunzi huyo alidungwa kisu shingoni na kufa papo hapo. Wanafunzi hao wawili wametoka shule ya upili ya Kokise.
They picked a quarrel amongst themselves over a lady whom both of them were alleging to be having an affair with. The lady is known as Jane.
Mzazi wa mwanafunzi aliyeuawa anasema mwanawe alikuwa amemwelezea kuwa anakwenda kulala kwingineko na baada ya muda akapata habari kuhusu kifo cha mwanawe.
Koro nyathina ni
Mtoto wangu alienda kulala. Ikafika saa 6 usiku nikaambiwa ati amefariki. Ati alidungwa kisu, sijui hata tatizo lilikuwa nini. Pengine angekuwa hai, angetuambia nini ilifanyika.
e osiptal.
Kulingana na kiongozi mmoja wa kaunti hiyo, visa kama hivyo vimechangiwa na watoto kuanza masomo kama wamechelewa.
The one at the secondary school is 20 years old.
Kwa sasa mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Madian huku upasuaji wa mwili ukisubiriwa kufanywa. Mshukiwa anaendelea kuzuiliwa katika kituo hiki cha polisi huku akitazamiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.